Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Msanii wa muziki wa hip hop Tanzania Nay wa Mitego ni mmoja kati ya wasanii ambao wamebahatika kuweza kufungua record label hapa Tanzania. Ukitaja record label kubwa hapa Tanzania, basi hautoacha kuitaja record label yake inayofahamika kwa jina la Free Nation, ambapo alilaunch takriban miaka kadhaa iliyopita. Sasa mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wamesainiwa kwenye lebo hiyo ya Free Nation ni rapper Big Y ambaye alihiti na ngoma kama Sijachukia ambayo alimshirikisha Nay wa Mitego mwenyewe. Sasa Big Y ameweza kufunguka juu ya Nay wa Mitego kuweza kuamini katika mambo fulani ya kishirikina. Big Y ambapo alikuwa chini ya Free Nation hapo mwanzoni, ambapo sasa hivi ameweza kuitema lebo hiyo na kujiunga na lebo ya Touch Sound ya kwake Mr. T Touch, ambaye pia Mr. T Touch alikuwa kwa Nay wa Mitego. Big Y ameweza kupiga story na kipindi cha E-News cha East Africa TV na kusema kwamba Nay wa Mitego ni moja kati ya wasanii ambao wanaabudu sana mambo ya kishirikina, na siku moja aliwahi kujaribu kuweza kuzuia mvua eneo la Tanganyika Packers jijini Dar es Salaam katika tamasha lake la Nguvu ya Kitaa. Kama unakumbuka siku hiyo ambapo ilipangwa kufanyika tamasha hilo la Nguvu ya Kitaa, ilinyesha bonge moja la mvua, kitu ambacho kilisababisha tamasha hilo kuweza kuahirishwa kwa muda, na Nay wa Mitego akasema kwamba atakuja kulifanya baadaye, lakini juhudi kubwa zilifanyika kuweza kuzuia mvua kwa maelezo ya Big Y mwenyewe. Nikimnukuu Big Y anasema kwamba unajua, kibinadamu ukifikiria halafu ukirudi kwenye dini yangu, mimi ninaamini sana uwepo wa Mwenyezi Mungu, yani naamini sana kwamba nitafika. Kwa hiyo kama ana imani kwamba atatia tia ubani ili mimi mambo yangu yasiende, basi ngoja tuone huo ubani utakavyokuwa. Ile Nguvu ya Kitaa kuna mambo mengi yameendelea kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha, lakini kuna sehemu kulikuwa kweupe tu. So hayo ndo maneno ya Big Y na kusema kwamba Nay wa Mitego alijaribu kuweza kuzuia mvua siku hiyo ya tamasha lake ya Nguvu ya Kitaa. Weka komenti yako hapa. Kitu ambacho anakifanya Big Y ni kitu kizuri, kwa sababu ni msanii ambaye tunaona kabisa tulianza kumfahamu akiwa chini ya Nay wa Mitego, lakini sasa hivi ametoka kwenye lebo hiyo na ameanza kuongea shiti kuhusiana na Nay wa Mitego. Weka komenti yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media ili uzidi kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.